Kishki TV, nuru ya dini yako.
Nimo Yusuf anasema napenda sana shekhe, mie natafuta mwenye dini wala sio mali. Enye najua inaonekana ni mtu wa Burundi Kiswahili chao hichi. Enye najua kesho yaweza kukosa mali, si chochote bali dini ni vazi langu.
Naam, hongera sana dada yangu kutoka Burundi. Yani mali hupatikana, unaweza kuchuma mali. Kila kitu kinawezekana kupatikana, lakini dini ni jambo ambalo kusema la haki ni la msingi sana katika maisha ya Muislamu. Hakuna aliyefilisika kidini, yupo aliyefilisika kifedha na kimambo mengine.
Huyu anasema Mamu Ali anasema siku hizi huyo wa dini kumpata huwa inakuwa kama zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu shekhe.
Sahihi kabisa, mwenye dini siku hizi kumpata ni kama zawadi kutoka kwa Allah Jalla fi ula. Leo ndugu Masawe, ndugu mtazamaji, leo kuna wanaume kabisa wanaonekana wana dini. Mwanamke anaweza akasema nimeokota dodo chini ya mnazi, akiangalia ndevu, akaangalia kanzu, akiangalia remba kama la kwangu, lakini akiingia ndani shekhe, mguu pande mguu sawa. Mwanaume ni mwanajeshi, mwanaume ni piga piga, mwanaume akitoka ametoka harudi, mwanaume pesa haachi, mwanaume mkali, mwanaume hana lugha nzuri kwa mkewe, mwanaume hajui kumhendo mwanamke, mwanaume hajui kumwendekeza mwanamke. Njoo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanaume wa wanaume, kidume wa vidume wote, anasema khairukum khairukum li ahlihi, mwanaume aliye bora kabisa ni yule mbora kwa familia yake. Wa ana khairukum, nami Muhammad ni mbora wenu nyote, khairukum li ahli, lakini pia ni mbora kwa familia yangu. Walidhalika Mtume na Bibi Aisha anasema hajapatapo Mtume wallahi ma daraba mra'atan wala khadiman qattu. Bwana Mtume Muhammad hajapatapo kumpiga mwanamke wala mfanyakazi. Sasa leo wewe ndani kama Tyson na Evander, alafu wewe shekhe, wewe hujafata sunna za Mtume, umefata sunna za Ibilisi. Alafu kuna wengine ndo kama hivi, subhanaka rabbi ma a'zamak, hasa wale ambao wanawake wengi wengi utakuta kabisa usawa haupo, utakuta kabisa anaelemea upande mmoja, akishakwenda kule wiki huku tena haji, kashazama moja kwa moja. Shekhe, dada yangu na kuunga mkono kipata mwenye dini sasa hivi, shekhe wangu, dada yangu, ni kama zawadi kutoka kwa Allah Jalla fi ula. Mwanaume mwenye dini ni yule anaishi na mkewe kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoishi na wake zake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Someni sira ya Mtume, history ya Mtume, tarikhi ya Mtume, ili muende, ili muone, kisha mujikompare na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo wewe utakuwa ni mwanaume bora na mwenye dini na mume bora kwa mke wako.
Kishki TV, nuru ya dini yako.